Mwenyekiti wa kamati ya bajeti na matumizi katika bunge la kitaifa Ndindi Nyoro ameibua maswali mapya kuhusu uhaba wa mafuta nchini, akihusisha hali hiyo na changamoto za kimuundo ndani ya sekta ya nishati. Kauli yake inajiri wakati ambapo serikali inaendelea na uchunguzi kufuatia kukamatwa kwa maafisa wa kawi, huku baadhi yao wakijiuzulu leo hii. Munene John ana uketo wa taarifa hii.
Uhaba wa mafuta nchini sasa unachukua mwelekeo mpya baada ya madai kwamba usambazaji wa bidhaa hiyo huenda unadhibitiwa na kundi ndogo la watu wenye ushawishi mkubwa. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amedai kuwa asilimia kubwa ya mafuta yanayoingizwa nchini inahusishwa na kampuni moja inayodaiwa pia kujihusisha na uchimbaji wa mafuta Turkana, hali inayozua wasiwasi kuhusu uwazi na uwajibikaji katika sekta hiyo.
The fuel Kenya consumes does not actually pass through the Strait of Hormuz. It passes through a different route. Therefore, when it comes to supplies, that should never be a scapegoat.
Nyoro ametoa wito wa hatua za haraka akipendekeza kupunguzwa kwa ushuru wa mafuta, kuondolewa kwa VAT pamoja na kufutiliwa mbali kwa ushuru wa shilingi 7 ulioanzishwa mwaka 2024.
And in terms of VAT, the proposal Kenyans have is not about reducing. It is about abolishing VAT in the short and medium term. The issue about fuel levy is also not a proposal we are giving for the government to take or not. They'll have to reduce fuel levy.
Kauli hizi zinajiri wakati uchunguzi ukiendelea dhidi ya maafisa wa kawi kuhusiana na tuhuma za ukiukaji wa taratibu katika usimamizi na ununuzi wa mafuta. Wakati huo huo, katibu wa Wizara ya Kawi Mohamed Liban, mkurugenzi mkuu wa KPC Joe Sang pamoja na mkurugenzi wa EPRA Daniel Kiptoo wamejiuzulu siku moja baada ya kukamatwa. Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei amethibitisha kuwa Rais William Ruto amepokea barua zao za kujiuzulu, huku serikali ikianzisha uchunguzi mpana katika msururu mzima wa thamani ya bidhaa za mafuta.
So you have 7 days to act immediately. If you don't want Kenya to be a different country from 14, tafadhali, you have to reduce fuel levy, you have to do away with VAT on fuel, and you have to give Kenyans subsidies.
Munene John, TV47, Nairobi.